Kufuatia wiki tatu za maandamano zilizosababisha misiba ya zaidi ya watu 39 na kuacha mamia ya watu na majeraha, Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga wamejitokeza na kutangaza kongamano la mazungumzo ya kitaifa linalotarajiwa kuanza Jumatatu ili kutafuta suluhu ya masuala yanayoibuliwa nchini.
Was authored.
Kongamano hilo litajumuisha vijana, wanasiasa, viongozi wa dini, mashirika ya kijamii na waajiri kutoka sekta tofauti.
We will move ahead with the multi-sectoral forum. And we have agreed that a membership of 150 representatives of various stakeholders, 50 of whom shall be young people of Kenya.
Raila kwa upande wake amewasihi wadau na vijana kukumbatia mazungumzo hayo katika kutatua sintofahamu iliyoikumba nchi.
We are, as I've said, at a very, very crucial juncture in the history of our country. We require now a wider engagement so that people have an opportunity to vomit all that is there in their chest.
Msimamo huo uliungwa mkono na kinara mwenza Kalonzo Musyoka.
If we are not careful, all of us will get thrown out by the Gen Zs because they say we have come of age. You say that we are leaders of tomorrow, we are leaders now. We can't wish them away.
Hata hivyo, kinara mwenza ambaye pia ni kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua anasema kuwa mazungumzo hayo ni mtego, akisisitiza kuwa mazungumzo yoyote yanaweza kuwa na maana ikiwa pande zote zitakuwa na nia njema.
2024.
Vijana nao hasa mitandaoni wamemkejeli Raila Odinga kwa kujihusisha katika mpango huo wa mazungumzo, wakidai analenga kujinufaisha.
Raila sahi hawezi kunyamaza tu, atulie ili tuweze kupata yale ambayo tulikuwa tukitaka.
Nisikia pia kuumia roho kama mi kijana mwenzangu, naona kama vijana wenzangu wanauliwa kwa ajili ya maandamano.
Masuala ya Gen Z yanafaa kuzingatiwa kwa dharura sana.
Kupitia kwa mabango mitandaoni, vijana hao wamemtaka Raila ajiondoe katika mchakato huo na kusalia nyumbani, huku akiapa kuchukua usukani katika kutetea haki za Wakenya, kwani wao ndio upinzani mpya. Busara Naman, K24 saa 1.